Wow! Tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Yeah, tutamaliza lini? Wai, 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 wai. Wai, tutamaliza lini? Kuihubiri Injili tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Ikiwa Freemason amechukua watu, ikiwa Illuminati amechukua watu, ikiwa mabinti wanaondoka, ikiwa vijana wanaondoka, tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Ya. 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 Tutamaliza lini wapendwa? Aya. Agaya. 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 Shinaga balena tuja. Balena tuja. Balena tuja gashi. Balena tuja. Gashinaga balena tuja. Balena ligusha benaba. Balena ligusha. Yesero wangoseba. Balena ligusha. Baleta rwenya. Balena rwenya. Ori lori lori. Ori ori ori. Balena rwenya kashinaga. Kashinaga baleta ligusha. Kashinaga baleta ligusha. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo.
Lesekenda.
Yo.
Lesekenda.
Yo. Yo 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 yo.
Lesekenda.
Yo. Yo.
Roboseke.
Yo.
Randereboseke.
Yori.
Randoroboseke.
Ori.
Kati ya miaka Bwana umefufua kazi yako.
Oh.
Rikaseke.
Seba.
Katikati ya Bwana kazi yako.
Seba wane. Seba wane. Seba wane.
Umefufua kazi yako.
Lolagalolo.
Katikati ya miaka.
Lolagalolo. Baleta ligusha benaba.
Katikati ya miaka umefufua kazi yako. Imefufuliwa kazi yako.
Seba wane.
Katikati ya miaka.
Seba wane.
Katikati ya
Ole lola seba. Ole seba wane.
Katikati ya miaka.
Ole
Umeifufua kazi yako. Umeifufua kazi. Umeifufua kazi yako. Umeifufua kazi yako. Umeifufua kazi. Katikati ya miaka.
Abana nabo balangamia.
Umeifufua
Bose balangamia. Balangamia balangamia. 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 Lolagalolo balangamia. Balangamia seba.
Riko.
Balangamia.
Ripa. Yoko. Ripa.
Balangamia.
Seke. Rina. Yobo. Yaka. Seke.
Balangamia.
Rima. Yobo. Yase. Ripo. Yaba. Ripo.
Balangamia tole balola.
Renderebosaka.
Balangamia kono tole balola.
Renderebosaka.
Balangamia kono tole balola. Bingwe bingwe bingwe. Balangamia kono tole balola. Abakema balangamia. Abagosha balangamia. Abayanda balangamia. Abanike balangamia. Kono tole balola. Bingwe ba Afrika. Bingwe ba Afrika. Bingwe ba Tanzania. Bingwe ba Morogoro. Bingwe ba Dar es Salaam. Bingwe ba Dodoma. Bingwe ba Tabora. Bingwe ba Shinyanga. Bingwe ba Mwanza. Bingwe ba Mwanza. Bingwe ba Mwanza. Balangamia. Kono tole talola. Kono tole balola. Wachungaji wainjilisti. Bingwe mitume. Bingwe manabii. Bingwe bingwe bingwe. Bingwe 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 bagosha. Bingwe bagosha. Balangamia. Balangamia kona tole balola. Yaya lolo, yaya lolo. Yaya lolo twalemaga. Twalemaga lolo, tolele. Twalemaga lolo. Nalemaga nalemaga. Nalemaga nalemaga nalemaga. Yaya. Yaya lolo. Yaya. Yaya. Yaya lolo. Yaya lolo. Yaya lolo.
Liso.
Yatosha.
Liso.
Yatosha.
Liso.
Yatosha. Yatosha. Yene yatuja. Yene yatuja. Yene yatuja. Yene yatuja. Yene yatuja. Yene yatuja. Tuja yene ye. Tuja yene ye. Yene yetuja. Yene yetuja. Gashinaga toleishi. Gashinaga toleishi na masamva. Gashinaga kalema masamva. Gatalema masamva. Gashinaga kalema masamva. Yatalimo makerezia. Makerezia. Galema masamva. Makerezia. Galema masamva. Galema malogi. Makerezia. Galema malogi gashinaga. Galema majingi. Mabachungaji. Galema majingi. Galema mashihani. Galema mashihani. Maprofeti. Galema mashihani. Galema majingi. Gashinaga galemo. Galemo kabisa. Galemo gatenaleka. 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 Galemo. Galemo. Moyo ngwela. Moyo ngwela olehe. Olehe moyo ngwela.
Olehe moyo ngwela.
Romoseke, Rekoko, Remo, Reteko, Rikope, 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 Repe, Ko, Reke,
Shukaga lolo. Teremka moyo ngwela. Ikaga, ikaga moyo ngwela. Etaga operation. Moyo ngwela olehe. Bebe ule moyo ngwela. Bebe moyo ngwela. Ikaga lolo. Etaga operation.
Rokopa, Reprekasaka, Ripoteke, Ripoteke, Rikoseke, Rikosakara, Rikosaka, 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 Rikote, Rikoseka, Riposeke, Ripoteke, Ripoteke, Riposeke, Roposaka, Riposaka, Riposaka, Roposeke, Riposaka, Rinereba, Rondorebe, Riposekera, Dondorobo, Rebesaka, Riposekende, Riposende, Rioposekera, Roposaka, Rinde Rebose, Riposeke, Rionamaseke, Riposanda, Rioboseke, Riposaka, Riapaseke, Riposika,
Etaga operation. Kila kaya, kila mno. Etaga operation. Kashinaga gatale mu masamva. Gale mu masamva. Betaga moyo ngwela. Betaga makanisa. Betaga makerezia. Betaga mahekalu. Wete operation. Betaga, betaga operation. Wete operation. Wete operation. Orikaseke. Rikaseke. Rekeseke. Moya mosa. Moya mosa. Moya mosa. Moya mosa. Indabosi. Imiano. Botbolesa. Indabose. Oi. Oi, oi. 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 Tote salama. Esalama ya jaga. Esalama ya jaga. Ba. Esalama itemo. Esalama itemo. Esalama itemo. Itemo. Itemo salama. Itemo salama. Itemo salama. Kashinaga itemo salama.
Rapaseka, Rotepe, Rekesikara, Osekerina, Ryokosika, Ryokosika, Rokosekeri, Ryokosekeri, Rokosekerina, Rokosekeri, Landerebo sekerika, Raposekeriko, Loposekerina,
Itemo salama. Kashinaga itemo salama. Kashinaga mambo galegeke. Kashinaga mambo galegeke. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
Yesika, Rokoseke, Rokoseke, Roposi, Rokosika, Rakasika, Rokosi, Rondorobo, Randoro, Rikosi, Rokoposi, Loposeke, Lakosekere, Rokosekere, Rekesiko,
Hey, hey. Tulina kaji. Tulina kaji ya ziada. Tulina milimo ya ziada. Tulina milimo ya ziada. Bingwe balombaji. Bakomolomba Mungu. Bingwe bakuomboleza. Bingwe bakolela. Kashinaga ilimo kaji. Italemo milimo ya kweta. Tulina milimo ya kweta Kashinaga. Esalama itemo. Itemo salama. Itemo salama. Ah. Itemo salama.
Lendeko,
Mambo gabi mtu. Bwana tuhurumie.
Rokondere, Kosi, Rokopesika, Riposika,
Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Sika, Sekere, Rikoseke,
Bwana tuhurumie. Salama haimo makanisani. Salama haimo kwenye mahekalu. Salama imeondoka. Hakuna salama kwa wamama. Hakuna salama kwa wababa.
Na, Rokosekere,
Hakuna salama kwa mabinti. Hakuna salama kwa wanaume.
Loko,
Hakuna salama kwa wamama. Hakuna salama kwa watoto. Hakuna salama.
Rokosika,
Salama ipo makanisani. Hakuna salama kwenye majumuiko ya makanisa.
Rokoseke,
Hakuna salama kwenye makongamano. Hakuna salama kwenye makusanyiko ya watu.
Saka,
Hakuna salama kwenye makusanyiko yanayodhaniwa kuwa ni ya Mungu, yanayodhaniwa kuwa ni ya dini.
Rikoseke, Koseke, Riko, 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 Riko,
Hakuna salama jamani. Salama hakuna. Salama ni kwa Yesu tu. Salama ni kwa Yesu tu.
She, Ki, Ri, Me, Si, Po, Si, Le, Ni,
Salama ipo kwa Yesu. Kwenye tuliopewa, tumepewa dhamana. Kwenye injili hii ndio kuna salama.
Ko,
Kwenye utumishi huu ndio kuna salama. Kwenye ufalme huu ndio kuna salama.
Me,
Kwenye ulimwengu mpya na nchi mpya ndio kuna salama. Yeye aonaye kiu na aje anywe maji ya uzima bure. Yeye aonaye kiu, mito ya maji itamfurikia, itatoka ndani yake.
Mo, Ko,
Yeye aonaye kiu na aje anywe maji ya uzima bure.
Le,
Maji yamemwagwa, mito ya maji imemwagwa.
Le, Ko, Me, Lo, De, Le, Le, Ko,
Yeye aonaye kiu na aje anywe maji sasa. Maji, tunamwaga maji ulimwengu mzima, tunalowanisha ulimwengu mzima.
Si, Pe, Lo, De, Si, Re, Po, Se, Re, Lo, Na, Lo, Le, Ro, Lo, No, Le, No, Me, La, Ro, Le, So, Ri, No, Me, Ro, Ve, Si, Lo, Ta, No, Ri, No, Lo, Ko, Le, Si, No, Me, Lo, Re, Lo, De, No, Ko, Le, Li, So, Re, Go, Ta,
Maji nenda ulimwenguni, maji nenda ulimwenguni, maji, mito ya maji mwagika, mwagika. Let rain descend, let rain descend, let rain descend. Acha mvua inyeshe, acha mvua inyeshe. Nyesha mvua ya mafuriko, nyesha mvua ya mafuriko, nyesha mito ya maji. Nenda Tanzania nzima, nenda Afrika nzima, mito ya maji ya uamsho, mito ya maji ya umande wa mbingu, mito ya maji ya mvua. Nenda ulimwengu mzima, loanisha wote, wa mama, wa baba, wa vijana wote, loanisha wote, loanisha wote, loanisha wote, wote wakalowe, wote wakafurikiwe.
So, Ko, No, Si, Ko, Re, Ri, No, Me, Ko, Si, Re,
Mito ya maji Furika, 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 furika mabarabarani, furika, furika, furika kwenye milima, furika mabondeni, furika kwenye miamba, furika kwenye miti mirefu, furika kwenye nyumba za watu, furika. Roho wa Bwana, nenda kama maji. Roho wa Bwana, nyesha kama maji. Roho wa Bwana, nyesha kama maji. Nenda, mwagika, Roho, mwagika, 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 maji, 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 yafurike, ulimwengu mzima, uenee maji, ulimwengu mzima, enea maji.
Lokoseka, losekande, losekande, londerebo, lokotepe, lote, lodeseka, lopesikonda, lope, liko, lende, loko, leseriko, lekalene, lopo, leke, lase, ropo, yeke, liso, liane, robo, refe, rika, riso, rike, washa, moto, ripo, sika, rete, riko, rika, riko seke, rande ripo sika, roko feke, ripo sika, rondo rika rapo, reke siko, nariko, erebesika, erebesika, lekerinda, lopo, yeke, liko, ripa, liko, shele, lende, ripo, leke, lopo, lesi, loko, leke, riko, rika, riko, riko, risa, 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 lesekerina, riseke,
Naona mbingu mpya na nchi mpya. Naona mbingu mpya na nchi mpya. Naona mbingu mpya na nchi mpya inateremka, inateremka, inateremka. Naona mbingu mpya na nchi mpya inashuka, inashuka, imekwisha, dunia imekwisha, imekwisha. Naona mbingu mpya na nchi mpya, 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 naona mbingu mpya inateremka, inateremka, ninaona mbingu mpya, ninaona mbingu mpya, mbingu mpya na nchi mpya, naona mbingu mpya na nchi mpya.
leseke, no, oh, oh,
Hii ya kale imepita, hii ya kale imepita, imepita.
oh, Yesu, oh, lele, oh, lele, oh, lebo, seke, lo, seke, lendo, seke, lo, sika, lo, lendo, seko, lo, seke, riko, loko, seke, loko, po, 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 ripo, seke, ripo, seke, riko, ripo, seke, riko, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, ne, riko, seke, rika, riko, seke, rendo, rebo, rende, ripo, seke, riko, seke, riko, riko, seke, riko, seke, riko, seke, rika, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, riko, seke, repoteke, riko, seke, rande, rebo, seka, rika, seke, riko, lende, ripo, pese, rino, ronde, seke, riko, trepese, riko, nderebo, seka, ro, riko, seko, rebro, basi, kroko, se.
Mtiini Mungu, enyi watu wote mkao ulimwenguni, mcheni Bwana. Enyi watu wote mtiini yeye, mtiini yeye, yafanyeni mapenzi yake, tendeni mapenzi yake, muogopeni yeye, ishini kwa mapenzi yake, lipokeni kusudi lake, yafanyeni mema, yatendeni, maana Bwana ametangaza, ametangaza mwisho ya kwamba imekwisha kuwadia. Sasa ni mbingu mpya na nchi mpya inateremka, imekwisha kuwadia, imekwisha kuwadia. Mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Asiye safi hataingia, asiye safi hataikanyaga, asiye safi hataikanyaga. Mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Hakuna tena majonzi, hakuna kilio tena, hakuna majonzi tena, hakuna machozi tena huko, hakuna machozi tena hapa, hakuna machozi tena, na vilio vitakoma. Bwana, Bwana, yeri yeri riabosi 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 riabosi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani kwa mfano tukifanya hivi,
Ndio.
kuna ile programu ambayo mwalimu aliwahi kuisema kuwa na miji kama Milima Sayuni kila mkoa. Alafu Agnes akawa anatembea kila mkoa, anakaa mwezi mmoja.
Hebu rudia.
Ndio.
Sikiliza, sikiliza mtumishi Agnes mwanangu.
Nasikia mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kuna siku moja mwalimu aliwahi kunishirikisha maono haya kwamba unaona kama ilivyo Mlima Sayuni, basi tukawa na kila mkoa tukawa na kituo kama Mlima Sayuni ambapo Ruvuma imeshapatikana.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa pengine kwa sababu hakuna mtu kabisa hata Shadrack Kankana aliyefikiriwa atafanya hivyo ameshindwa, basi wewe ukawa tu mbeba maono wa hilo jambo wa kuzunguka Mbinga.
Wa kuzunguka sasa.
Tayari umeshapata watu, umeshampata Charles William, namba za watu wa Mbinga unazo kwenye simu, umeshawatengenezea msingi, ukahama ukaenda mkoa mwingine ukatengeneza msingi na ukapata mtu mwingine tena wa kumwachia, kwa sababu hata akina Victor wakiacha vyote hawana hiyo elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ukikaa nao mwezi Unaweza ukajipatia mtu wa namna hiyo, ukatoka hapo ukaenda Mwanza, tukifanya kongamano pale Mwanza tukaacha mtu ukabaki unamfundisha yule mtu zile semi na hayo mambo yote, kwa sababu watu wanachohitaji ni faraja ya rohoni, ambayo ile faraja inapatikana ndani ya moyo uliopondeka. Mwenye utii wa mdomoni kwenye moyo wake kula hawezi kutoa maneno ya namna hiyo, hawezi. Mimi jana niliwaambia hivi, mtumishi ameongea maneno hapa, yani kikao kilipoanzia siko kilikoishi. Unajua wakati umeniacha pale, yani kuna kitu nilikiona
Ndio.
nikasema, yani tumebakisha yani nikakosa lugha mpaka nikacheka tu, yani nikakosa lugha, nikaona kumbe hatuna mtu, kumbe tuna anga. Yani nikaona ni anga tu. Alafu nikaona hivi, yani ndio maana yale maneno, unajua yale maneno wakati nayaongea pale mwishoni kwa siwaambii ninyi, nilikuwa nayaongea ili nisiyasahau.
Ndio.
Kwa sababu yani ulivyomaliza kuongea kikao kikaisha.
Okay.
Sasa nikataka kile kitu nilichonacho nisikisahau.
Ah, okay.
Maana nililetewa kitu nikasema hivi, kikiwepo hiki kitu, yani nililetewa kitu ambacho yani ni kizuri tu. Kwa mfano, sisi hatutakiwi kuwa na historia kwamba injili iwe kuhubiriwa huko nyuma, wala hatutakiwi kuwa na maneno injili, neno, Biblia, imani.
Ndio.
Yani sisi tunatakiwa tuishi kwa neno ambalo Mwalimu Tengwa analisema, kwa sababu kabla ya hilo hapakuwa, yani tusiwe na historia ya neno la Mungu, maana neno la Mungu halina historia. Neno halina jana. Uweze ukasema jana Mungu alikuwepo. Mungu hayuko jana. Yesu hajawahi kuwepo jana. Ndio maana jana nikawaambia kwamba lile neno la Mungu analolisema usipolitii unakufa saa hiyo. Hakuna historia ya nyuma. Kwa sababu hata Ezekieli Mungu alipomwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako lazima utakufa, aliporudi nyuma kwenye historia ya nyuma akaliangamiza taifa lote la Israeli. Kwa hiyo sisi hatuna historia huko nyuma. Kinachotusumbua sisi ni historia. Wanauamsho wametokea kwenye dini. Kwa hiyo Mwalimu Tengwa anapowapa maelekezo hawayatii kwa sababu wana Biblia. Sasa haitakiwi kuwepo Biblia. Yani hutakiwi kuja ukiwa unatokea mahali, yani unatakiwa kuja ukitokea hewani, yani tokea mahali ambapo hapapo, ili kumbukumbu lako la mambo ya nyuma lisikupige kushindwa kuyatii maagizo, ili sisi twende vyovyote tunavyoamriwa bila kujali iliwahi kutokeaga huko nyuma au bado.
Ni sahihi, ni sahihi.
Sasa leo unapomwambia mtu acha kazi, anakumbuka tunaachaga hivi kazi, tunaachaga hivi, tunahesabu wiki moja mbele. Ni dhambi kubwa. Yani kilichoamuliwa muda huo ndo huo. Sasa sisi sio binadamu kwamba tutavunjika mikono, tutakufa na njaa. Yani sisi tuna maumbo yote. Ukiondoka mwilini unakuwa wingu. Ukifa kwenye wingu unakuwa anga. Anga likipotea unakuwa ardhi. Yani sisi tuko kwenye maumbo yote. Tunachotakiwa sisi, yani yale maneno yaliyoletwa sasa hivi, wala hii sio huduma ya uamsho niliwaambia jana. Hii ni mbingu nyingine imeumbwa. Mimi nilionyeshwa jana. Mungu aliniambia hivi, yule roho wa Mungu alienda kutanda juu uso wa vilindi vya maji. Vile vilindi havikumjua yule mtu ni nani. Kumbe yule mtu ambaye roho yake imetanda juu ya vilindi vya maji ndiye aliyekuwa mwamuzi wa mwisho. Aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Aliposema na liwe jua, likawa jua. Aliposema na liwe anga, likawa anga. Sasa alipotoka hapo akarudi tena kama Kristo, hakutanda juu ya anga, aliingia kwenye mwili wa mwanadamu. Aliingia kwenye mwili wa mwanadamu, wakambandika jina la Yesu au Emmanuel, lakini ndo yule yule roho aliyetanda juu ya vilindi vya maji akaingia kwenye umbo la mwanadamu, akatembea barabarani, watu hawakumjua. Nikawaambia hivi, wakati anawaambia kina Petro nifuateni, hawakujua yeye ndiye ile roho iliyokuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Huyo huyo roho ndiye amerudi tena leo kwenye huduma ya uamsho kwa umbo la mwanadamu.
Ni sahihi.
Huyo roho tukimtii na tukimsikiliza, hii dunia Mungu ana mpango wa kuiondoa ilete dunia nyingine. Kwa hiyo kilichoko mbele yetu ni uumbaji. Hii sio injili inayohubiriwa, msidanganywe. Huu ni uumbaji upya. Si umeelewa mtumishi wa Bwana?
Nakuelewa.
This is a new creation. Mungu anaumba upya mioyo ya watu.
Ndio maana akasema kwamba aliandikiwa kufa kwa upanga, atakufa kwa upanga. Sasa huu ni uumbaji upya. Ni roho hapa, hakuna cha mtumishi wa Mungu wala cha nabii. Huyu ni roho wa Mungu amekuja kuiumba dunia yake upya. Ila kwa umbo la mwanadamu tunaweza tukamchukulia hivi, tukamchukulia vile, tukamchukulia, lakini huyu ni roho wa Mungu kabisa aliyeziumba mbingu na nchi. Amerudi katika umbo la mwanadamu. Tunaweza tukawadharau Wayahudi wanamdharau Yesu, lakini pengine na sisi tunaweza tusiyajue haya, maana na sisi Yesu amekuja katika umbo la mwanadamu, tukafikiri ni mwanadamu, tukafikiri pengine ni Mchaga, ni Msukuma, kumbe yule roho ndiye anayetenda kazi, sisi bila kujua. Mungu atupe neema ya kujua yule roho ndiye anayetenda kazi. Mimi jana ndo nimejua hili jambo, jana ndo nimelijua kwenye kile kikao, nikaomboleza, nikasema Mungu tufanyeje sasa, nini kifanyike? Mungu akasema subiri, wataenda kuona, subiri, wataenda kuona. Kwa hiyo hayo unayoyafanya wewe mtumishi wa Mungu, hakuna anayeamini, hakuna anayeamini kwamba ukikaa hivi hivi utafanya mambo kama unayoyafanya. Hakuna anayeamini, hakuna. Hasa pengine sisi ambao tumeshapewa neema ya kumjua mwalimu, pengine sasa sisi tuyafanye yale ambayo tunaona tunatakiwa kuyafanya tu kwa spidi. Neema ulionayo wewe hiyo itumie 100%. 100% tu, maliza kabisa. Yani itumie bila kujali tuna watu wangapi mbele. Wewe, mimi jana nilisema hivi, hata kama wasipopatikana wahubiri wengine, hii dunia inaenda inaenda kugarikishwa. Inaenda kugarikishwa. Umeona? Make mimi nikwambie, mimi kuna maneno mwalimu waga anayaongea, yale maneno yanaingia kwenye moyo wangu yanakuwa jambo kabisa. Yaani kama Mungu alivyosema na iwe nuru, nuru inakuja kabisa, inatembea, unaiona kwamba ndo ile, ndo ile. Inakuja kabisa, na ikikuvaa. Lile wingu uliloona jana, mimi sikuwa nalo. Tulianza tu kuongea kama story tu, tunaongea, tunaangalia site na mafundi ujenzi tunawaangalia, tunaongea. Mwalimu alipoanza kuongea yale maneno yalibadilika likawa wingu. Nikasema huyu kwanza ni binadamu gani mwenye uwezo wa kuongea wingu linatembea? Kwa nini akiongea wingu linatembea? Nikasema hamna, hapa tunadanganywa. Hapa tunadanganywa, hapa tuna kitu kingine. Tuna kitu kingine kabisa hapa. Tuna kitu kingine hapa. Yaani atakapokuja kudhihirishwa waziwazi, kuna watu watakuwa nje ya muda.
Sana.
Yaani kuna watu watakuwa nje ya muda kabisa, watakuwa nje ya muda. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, kama hili jambo linawezekana, mtumishi wa Mungu, hebu tafuta wale watu ambao unajua kabisa hawa watu wana moyo wa Mungu. Hebu wanyweshe hii roho, yani wanyweshe hii roho ya uamsho kiasi ambacho yani mwalimu asipate tena kazi. Hii sisi hatujaja kuhubiri. Hii injili imekuja kuumba dunia nyingine. Mimi naongea kitu nilichokiona. Mimi haya mambo hata mwalimu hajawahi kuniambia, wala kwenye Biblia yamo. Bila Yesu anasema yale tuliyoyaona ndiyo tunayoyanena na tunayoyashuhudia, na ushuhuda wetu hamuuamini.
Yashuhudia, ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza mimi naongea mambo kwa kuyaona mbinguni moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza. Mimi nilikuwa nabii wa kusoma Biblia, nikienda kulala naota, nikienda kulala naota. Lakini jana baada ya mwalimu kutangaza kisasi juu ya mkoa wa Mwanza, ni Mungu akasema hivi, ngoja nikuonyeshe silaha zitakazoenda kutumika. Nilipoziona zile silaha nikaona dunia nzima imekwisha, dunia nzima. Sasa pengine sio hawa ambao mwalimu ameandikiwa kwenda nao, pengine sio hawa, pengine ni huruma tu zilizowakamatilia.
Sahihi.
Lakini kuna kitu Mungu anakikusudia kikubwa sana, sisi hatukielewi. Kipo tu. Yaani tumefichwa, lakini yani kama kitabu cha Ufunuo kinasema ole ya ulimwengu, ile ole inaishi. Yaani ole ya ulimwengu kama isipokijua hiki kitu ambacho kinaendesha, ambacho kimetumwa kulirudisha kanisa. Yaani kwamba huwezi ukatumwa kurejesha kanisa kama wewe ni mtu wa kawaida. Haijawahi kutokea mahali popote.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Kurejesha kanisa. Wewe angalia aliyeliiba kanisa jinsi alivyo. Yeye ndo anayemiliki mfumo wa siasa duniani. Anamiliki mfumo wa benki. Anamiliki mfumo wa fedha zote za kibiashara. Anamiliki vyombo vya dola. Anamiliki mashule, anamiliki hospitali. Maanake ana uwezo wa kufanya lolote. Ndiye aliyeiba kanisa. Kwa hiyo mtu anayetuma kurejesha kanisa sio mtu wa mchezo.
Sio mtu hata hao wanaosema si tunaenda kuhubiri akina wanajisumbua tu. Kwanza ni kuelewa nini hiki tulichonacho hapa ulimwenguni, nini tulichonacho hapa. Ukishaelewa hapo haujisumbui. Tuliambiwa juzi na mwalimu kwamba nguvu zenu wanangu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Katika kutulia, ule utulivu, kule ndiko unakokutana na ufalme wa Mungu. Kule ndo uwezo ulikofichwa, kule ndo nguvu ilikofichwa, kule kwenye kutulia. Kama ni kutembea, wazungu wana helikopta, wana ndege, lakini hakuna lolote, wameishia kuwa mashoga. Spidi sio kitu. Spidi si kitu. Kama kutembea kwenda kuhubiri ndo kigezo. Watu hawataki kutulia, wanahisi wakitulia watakufa na njaa. Watu hawataki kutulia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi nikusihi sana, mimi nikusihi sana. Kwenye utulivu nimeona mengi, kwenye utulivu nimeona mengi. Yaani nimeamini maneno Mungu aliyoniambia wakati naacha kazi. Akaniambia niamini tu, sitakuacha, sitakuacha, sitakutupa. Niamini tu. Nikawa natembea peke yangu, nasema hivi, nani mwa kunielewa? Nani anayenielewa mimi? Mungu akawa ananiambia usife moyo, endelea tu. Watu wa Pentekoste wananiambia injili yako hatuielewi, injili yako hatuielewi. Nikawa nateseka sana. Mungu akawa ananiambia tulia tu. Kumbe kishaandaa jembe ambalo anajua kabisa kwamba hili mahali popote linapita. Mimi sikujua kama kuna Tengwa duniani, wala sikujua kama kuna Agnes Bruno, sikujua. Lakini angalia Mungu alivyo mwaminifu. Akasema ndipo hapa nilipotaka nitaka nikulete, ingia kwenye huduma hii. Mtumishi wangu kuna kazi nimempa. Leo nayaona kwa macho zaidi ya yale Mungu aliyokuwa ananiambia. Kipindi kile nilikuwa nasikia sauti, sasa hivi naona kwa macho. Petro akawaambia Wayahudi, jamani, mtatuua. Mimi siachi kuyanena mambo niliyoyaona na kuyashuhudia na kuyapapasa. Mambo tunayoyaona, watu wengine wanahubiriwa, hutakiwi kusikia injili, unatakiwa muone Mungu mwenyewe kwa macho yako. Naona mtumishi wa Bwana. Kwao ni msiba, ni kilio, ni kilio. Watu hawaelewi. Watu na wenyewe wamejipanga. Yani watu wamejipanga mstari wa mbele kwenye injili hii wakati hawaijui. Yani unaingia kwenye jeshi usilolijua, alafu naona kuwa mstari wa mbele kwenda vitani wakati haujawahi kuwa askari hata robo. Askari uogope kushinda njaa, uogope kufa. Askari, agizo la Mungu ulifikirie fikirie kabla hujalitimiza. Ulifikirie mara mbili askari. Hamna, kina Daudi hawakuwaga hivyo. Asingeandika katika Zaburi ya 116 kwamba nalifanya haraka kuyatii maagizo yako wala sikukawia. Lazima kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamkawiza, vilikuwepo vitu vinavyomkawiza, lakini alivipiga chini. Akasema mimi sikukawia kuyatii maagizo yako. Naona nalifanya haraka, sijajua hili jambo ni la muda gani, nalifanya haraka. Nalifanya haraka kuyatii maagizo yako wala sikukawia. Leo watu wanafungua YouTube zinakaa wiki mbili hazina matokeo. Makundi ya WhatsApp yapo tu, watu hawana cha kuweka mle. Haya basi, acheni basi kazi, njooni mle maarifa. Kama kazi imewashinda, njooni basi mpate maarifa. Hata maarifa hamuyataki, majukumu yenyewe hamuyataki, alafu mnasema mnamtumikia Mungu. Tulitangaza mwaka juzi kwamba mahospitali yanaenda kufungwa, magereza yanaenda kufungwa. Tuliwatangazia watu kwamba wakati huo wewe ndio ulikuwepo na Shedrack peke yake. Tukawa tuna rekodi tunasema watu watapiga simu kutoka Australia, watu watapiga simu kutoka Amerika, watapiga simu kutoka Dubai. Tukawa kama vile watu tuchezao mbele ya umati wa watu. Tukasema tunaona messages zinaingia kutoka Kuwait, kuna messages zinaingia. Leo hii tunawakataa. Yani messages, yani kuna watu wanapiga simu kutoka Australia, tunawaangalia tu mpaka simu zinakata. Ilikuwa kama tunatania. Kipindi hicho YouTube ilikuwa ina viewers 80, wakizidi sana viewers 50. Mwalimu akaniambia kuna wakati viewers watakuwa wanaenda 1000 ndani ya masaa mawili. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Madini ya akili siku tatu ina viewers 200. Alafu tunaona ni wengi 200, tunaona ni wengi. Mwalimu akasema tunaenda kwenye wingu ambalo viewers 1000, 2000 watakuwa ni siku moja tu. Sasa hivi Yametimia. Aliposema watapiga simu, sasa hivi yanatimia. Kwa hiyo kuna unabii ukasema tutakuwa hata ubiri watu wa Dubai tutatuma upepo. Tutakuwa tunatuma upepo unaenda kuhubiri. Tutaiamuru bahari ikahubiri. Mwaka jana mwalimu akaenda miradi yayo, akaiamuru bahari, akaiamuru mawe yatoke juu, akaamuru mambo makubwa yatokee, akaiamuru yatokee. Mwaka huu yametokea. Hakuna nchi iliyo salama. Asa unabii unaofuata, mahospitali yanaenda kufungwa, magereza yanaenda kufungwa, watu wanaenda kuwa watakatifu wote, watu wanaenda kufunguliwa wote, mahospitali yanafungwa. Hakutakuwa tena mtu wa kumuonea mwingine. Sasa unapokuwa unayaongea, unakuwa kama mtu achezae, anakuona kama mtu achezae, kama Wakerewe walivyodharau kwamba magari yatakuwa ya kwetu na maviwanda, sasa hivi yametimia.
Rabo, rabo, rapasi, rabo, ndainamoto, ndaisabo,
Ndivyo leo watu wanavyodharau tunaposema hospitali yanaenda kufungwa, magereza zinaenda kufungwa, watu hawaamini.
ndairabo, dobosi, si,
Watu kwa sababu wanafikiri anayeongea ni huyo wanayemuona, wakati huyo wanayemuona anatumiwa kama kipaza sauti, kama maiki.
rab, yei,
Linaloongea ni anga. Anga ndo linaloongea, lina batani ndani yake, lina seti tu, lina seti tu.
ye.
Dr. Kiula anapoambiwa hiyo kazi, ndugu yangu, mahospitali yanaenda kufungwa, anafikiri kwamba anataniwa. Sasa wakati yatakapokuja kufungwa, atakuwa hana muda tena, kama vile ambavyo leo Bonaventure Bilomo hana muda tena. Yaani unabii alioambiwa Changwe na Ilbrad umetimia. Wakati huo hawezi tena kupiga simu huku. Hata anayejaribu kupiga Leonard naye anapiga huku akiwa na haya, bado hakutani na mwalimu, anakutana na maseneta. Lugha zina ukomo. Yaani inafikia hatua lugha zinakoma. Inafikia hatua lugha zinapata ukomo. Hao watu wa Mbinga mlionao hao wanawajua ninyi ni akina nani, mnawakilisha nini? Hao wanawachukulia kama binadamu fulani, mwanamke fulani. Mwanamke fulani anatembea akihubiri habari za Yesu. Unahubiri habari za Yesu wakati tayari Yesu yupo. Yaani Yesu mwenyewe ndiyo yuko kazini. Ni swala tu la kusema jamani Yesu yule pale. Kwa sababu ni swala tu la kusema jamani Yesu yule pale. Kwamba alikuwagepo Yesu akafa msalabani, hamna, alishakufa, alishaisha, alisharudi tena. Yesu yule pale jamani. Mnamuona hivi? Yesu yule pale. Mnamuona hivi? Yesu yule pale. Mtumishi wa Mungu, hii kazi tuzidi kuombea watu neema ya Mungu wapate kufahamu. Maana Paulo alilia sana, akasema tupate kujua mapana na kima na marefu, ambaye ni Kristo sura yake Mungu. Hilo neno ni nzito. Kristo sura yake Mungu. Yaani alimaanisha hii ndo sura ya Mungu. Kama hamumjuagi Mungu, hii ndo sura yake. Hii ndo sura yake. Kama hamumjuagi Mungu, hii ndo sura yake. Kristo sura yake Mungu. Ila akasema mambo haya ni siri. Maana watu wanatembea kwenye utaji. Watu wanatembea kwenye utaji.
Hata lini?
Watu wanatembea kwenye utaji.
Hata lini Bwana?
Wamefungwa wasielewe. Wamefungwa wasijue.
Hata lini?
Lakini wakati wowote ule utaji utakapoondolewa, wakati wowote kuanzia sasa, wakati wowote wa TAG watakapoondolewa utaji, wakati wowote wa EAGT na Wasabato na Waroma na Waislamu watakapoondolewa huo utaji, ndipo watakapojua Bwana yupo katikati yao. Ndipo watakapojua kwamba Bwana yupo katikati yao. Yaani watajua kwamba Bwana yupo katikati yao. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, seneta wa Kusini, yaone hayo kwa sura hiyo, kwamba sababu hata tukikufananisha na Shedrack Kankana, bado Shedrack hawezi kuyafanya hayo unayoyafanya. Sasa kwa nini usiwasaidie tu watu wengine ambao, sababu kwa kupungua kwao huduma inakwama, kuliko kupoteza muda.
Kuliko kupoteza muda.
Leonard, msimamizi wa Mlima Sayuni, mtu ambaye Mungu amempa nafasi kubwa kusimamia Mlima Sayuni, kwa sababu Mlima Sayuni ni kubwa kuliko Ruvuma, lakini Leonard watu wamesambaratikia mikononi mwake akiwepo.
Wewe ambaye umeenda kupiga kichaka, kuchimbua vichaka, wewe kazi yako inaendelea. Waliopewa jengo ambalo tayari imeshajengwa wanashindwa jambo la kufanya. Haya, ninyi mmefanikiwa kuvijua vijiji vya Mbinga. Nani aliyewaambia Mbinga kuna vijiji? Kwani Mwalimu Tengwa aliwaambia Mbinga kuna vijiji?
Hapana.
Kwani Morogoro hakuna vijiji? Kwani Leonard anajua kuna Dumila? Anajua kuna maji ya chai? Anajua kuna vijiji vya Mikese? Anajua kuna vijiji vya Dakawa? Anajua kuna vijiji vya Sokone? Leonard anavijua. Yeye anajua tu pale alipo pale. Na wale watu wako kwenda kwenye hivyo vichaka na kwenda kulia kwenye hivyo vichaka. Unaona? Wakati Ezekieli hakufanya hivyo. Nabii aliyekuwa anaenda kwa watu, wao wanaenda vichakani kulia. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, pengine Bwana anaweza akaachilia njia nyingine mbadala ili ufanye kazi kwa upana zaidi na kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo
Niko tayari. Niko tayari. Tunayosema nilikwisha kukaa kuyaota. Nikanatafuta nipate muda niongee na mama kwamba natamani nifike mahali niende, na hata nilipokuwa naongea nao niliwaambia nitafika mahali nitakuja tuonane uso kwa uso, nikutane na mtu hata mmoja mmoja. Baadaye Mungu atanipa namna ya kuwakusanya. Niko tayari, mimi ni wa Bwana, nimeona.
Oh. Kwa utayari wako Bwana yu pamoja na wewe shujaa. Watu wa Mungu wanaangamia, wamama wanaangamia, vijana wanaangamizwa, watoto wanaangamizwa, wababa wanaangamizwa. Shetani ameteka watu kupitia ndoto. Akiisha, kabla hajawafanya mashoga, anaanza nao kwenye ndoto kwanza. Wanaota ndoto za ushoga na ndoto za usagaji. Zinaanza kwenye ndoto. Mtu ni yule wa ndani, ufahamu ndio mtu. Mtu ni ule ufahamu. Nina maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Nina kilio ambacho sijakilia, nataka kukilia. Ninawalilia watu wa Mungu ulimwenguni. Yule joka arukaye kwa upesi, anayezongazonga, amezongazonga ufahamu wa ndani, amezongazonga nafsi zao, amezongazonga mioyo yao. Huku nje ni miili iliyokufa, ni kama bonde aliloliona Ezekieli, bonde la mifupa. Rimosei, ribosei, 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 ribo, ribosi, ribosei bo. Ninaona mifupa tu, watu wanatembea lakini hawapo, wameibiwa. Sisi tunahubiri misukule, watu wa ndani wameshaibiwa zamani, wako kuzimu,
Loko pesiko kote siko ukosika riko larekesiko rada
wameibiwa, wameibiwa. Shetani anakuja usiku, wamelala, anachukua nafsi zao, anaenda nao kuzimu, anabeba, anachukua ufahamu, anapeleka kabisa, anapeleka tu, anapeleka tu, anapeleka tu, wala hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye Bwana nimerudi, hakuna.
loko tesika si Yes, Lord.
Wanapelekwa tu,
Rekesi karadoko sikade loko tekeriko riko shekerika dere
Wanaenda tu, anabeba tu, anabeba wamama, anabeba vijana, anabeba watoto.
riko sikarabo sikarabo
Kuna kucha asubuhi, taifa lipo, Afrika ipo, ulimwengu umechukuliwa, wanadamu wamebebwa tu, wanachukuliwa, wanapelekwa,
rekenderebo sika robo sekendi koradase
wanasafirishwa na mkia wa yule joka, anakokota theluthi.
loko sakarigasa robo fesikade rodo riko teke sikaladosi
Nikaona joka anatumia ule mkia, na makao yake makuu yako pale Dodoma.
rekesi lade kote kosikade
Joka ana vichwa 33, nalimuona joka mkubwa na ana ndimi,
lakatesi lende lebosaka leskote pesikala londeredeseka
kila ulimi ndani yake kuna ndimi 7.
Na kila ulimi una makufuru, na kila ulimi umeandikwa jina la mkoa, umeandikwa majina ya A mpaka Z.
Ropesika kanderi lokosika rokosike randeri lokoteke roko fekerikandara roko sikarado riko tepesikonderebosh
Anabeba vijana, anabeba wamama, anawatengeneza kwanza kuwa mashoga kwenye ndoto, anawatengeneza kuwa walawiti, anawatengeneza kuwa wasagaji kwenye ndoto, wasichana wakiwa mabwenini, wakiwa kwenye vyuo vikuu, anatembea nao kwenye mabweni kwanza, kisha anakuja kuwa dampo duniani.
roko tesikanderikose ropesikatefesikonde
Wanaitimiza kazi kwa mwili, lakini ameshawateka kwanza wamama wengi.
lenderebose
Wewe unaona umeoa, kumbe hujaoa kitu.
lendereboseke lendereboseke rikotere.
Unaona umeolewa, kumbe hujaolewa. Baba wengi kwenye ndoto huko wamezini, wamechukuliwa huko.
Yes. Rakasikorede rekesikaraboseka landorodo sekerika rakote sekerikote londe fesiko latakorepesika.
Vijana wamechukuliwa mashuleni, wamechukuliwa mitaani. Wewe unaona ni watu wanaenda, kumbe yule joka ndimi zake anatema kama swila. Ametema kama swila. Ametema kama swila. Kama swila.
Yes, Lord Jesus.
Ndimi zake zinatoa laana.
Roko sheterikonde.
Ndimi zake zinaleta ndoto usiku. Zinaleta udende usiku. Unaona mtu analala na koroma, anatoa udende, unafikiri ni yeye, kumbe ni ndimi za joka.
Yes. Sakaraka seka seka
Akisha kumlamba mtu, mtu anatoa maudende, anaachwa pale, joka amechukua.
rika sekarapa fesikaranesiko kosekerika fesikarapote.
Basi ndipo sasa unaona watu wanazunguka humu duniani, wanawaya waya tu, wanawaya tu duniani, wanawaya tu, wanasema tuko kazini, tuko kwenye biashara, wanazunguka tu, baadaye wanakufa, wanatimiza, lakini walishachukuliwa siku nyingi.
Esendere bosandara kose leko sekerebo leke sakanderibo
Na lile joka ndio basi lenyewe, ndio treni. Lile joka linapita usiku, linachukua abiria.
lode fesikorenderi
Mtaa kwa mtaa linachukua abiria, wilaya kwa wilaya linachukua abiria, linabeba tu abiria.
sika
Wengine wamo wanamfuata Mwalimu Tengwa kwenye uamsho, ni abiria wanapaki, likipaki kituoni mpaka likusanye waenee.
landorobo sikarapo fesikolabo
Linaenda hata pale Mlima Sayuni aliogopi, linakuta wakina Ntuli wanajisema ni waombaji, linawapakia tu, linabeba, linabeba tu.
osekerido fesakarido fesikonderedis
Wengine walikuwa ni viongozi wakina Deunisa kwenye uamsho, linapakia tu kwenye vituo, likikuta huko ndani ya Yesu linakupakia tu, unaondoka.
reke sikirido fesi Rebosakarato fesikorokete kiriko
Linawakuta hawasikii maagizo yangu, na waachilia maagizo hawashiki. Likikuta yuko ndani ya maagizo ya Bwana linaondoka. Oh, Mwalimu Tengwa aliwaagiza nini? Mwalimu Tengwa aliwaagiza 1 2 3, hawashiki.
losekeripo
Linabeba kwa sababu hawakai katika maagizo ya Bwana.
lenderinosi
Linapakia tu, linapakia tu, linapakia. Yaani mimi niseme nini? Bwana yungali akilia, anatafuta mtu.
sikura
Hata leo analia, analia, analia tu.
lekisiko
Maana anaona dunia itakavyoenda kuangamizwa kwa maji, itakavyoenda kuangamizwa kwa moto, itakavyoangamizwa kwa njaa.
rebosika
Dunia itakavyoangamizwa kwa njaa.
sikoredesi
Yeye anaona sasa, analia tu.
sikara
Anasema ingieni kwenye safina, nimewaletea chombo.
siko
Ingieni kwenye anga. Hii ni mbingu mpya na nchi mpya.
esikota
Hili ni anga, ingieni, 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 ingieni.
esikorabafesi
Hawataki, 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 hawataki.
rikoseteribototorabosenderibossika rikotekeride sakanderiboseke resekenderebosaka soko resekenderebosikataredokose renderebosekeriko sakarabo randoro detesekerikonderebobobosika randerebo senderebo randerebo sekete kerendere orabo sekefikashete
Basi Bwana enda. Basi sina nguvu mwilini mwangu, nguvu zangu sina nguvu mwilini mwangu, nguvu zinaniisha.
Niko tayari kwa mimi ni akina nyoka niko.
landerebo kosekerikote renderebo sekaladodobosika lenderedo sekeredo rate sikorada seko ladere foko shetere kandaradesiko londorobo sekerikonderedo landeredo sendere bobo bobo delelele sekerindo ladorido fesi kolende londerebo sekeri kolebo seka oh riko sekeri na rabo sekeri kolede riko fesi kolede riko sekeri kote siko riko sekeri kole bosi riko sekeri ko
Bwana anasema haoni mtu, haoni wacha Mungu, wacha Mungu hawaonekani. Taifa linaangamia, wacha Mungu hakuna. Vijana wanaangamia, hakuna wacha Mungu. Mabinti wanaangamia, hakuna mchae Mungu. Wababa wa mama wanaangamia, hakuna mchae Mungu. Hakuna mchae Mungu. Lakini wamejazana kwenye mahekalu, lakini wamekwisha kuibiwa, wote wako kuzimu.
londeribos.
Hakuna asemaye rudisha, hayupo.
Hey, Yesu. Oh,
Watu wa Mungu wamekuwa mawindo. Shetani ni kama simba ungurumaye, anawinda tu, anameza, anameza, anameza,
Kasikatisikote katika sekarabos teketiko
ni meza, anameza tu, anameza, anachukua, anaondoka, anameza.
londe bosika londe siku
Unafiki ndio umejaa tu, unafiki tu, unafiki, unafiki tu. Watu ni wanafiki tu, unafiki tu. Wanatenda haki kwa kujionyesha kwa watu, kumbe ni wanafiki tu, kumbe ni wanafiki tu. Ni wanafiki jamani, ni wanafiki jamani, ni wanafiki tu, ni wanafiki tu. Wanajionyesha kwa watu, kumbe ni wanafiki tu.
Sikateriko.
Wachungaji wanajionyesha kwa watu, kumbe ni wanafiki tu. Wahubiri wanajionyesha kwa watu, kumbe ni wanafiki tu. Wamama nao hivyo hivyo, kumbe ni wanafiki tu. Wengine wanasema sisi ni watenda kazi katika huduma yako, kumbe ni wanafiki tu, ni wanafiki tu. Dunia imejaa makafiri, ni manafiki tu. Why, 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 why? Wanafiki tu, ni wanafiki tu, wanafiki tu. Ni wanafiki tu, wanafiki jamani, wanafiki tu. Woi, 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 woi. Unafiki umejaa kila mahali, barabarani, mjini, unafiki tu. Watu wanafiki tu. Wanafiki. Ni wanafiki tu. Ni wanafiki tu. Waombaji nao wanafiki. Watu wote wanafiki tu. Wote wanafiki. Wanafiki. Imejaa wanafiki.
Rindo riposike, rindo rindo siko rabo sika.
Watu ni wanafiki tu. Wote ni wanafiki.
Riboika
Wachungaji wanafiki, wanakwaya wanafiki, nao wanafiki, wanafiki tu.
Desoro sadariko sika.
Dunia imejaa wanafiki tu, wanafiki.
Robo siko rindo.
Wainjilisti wanafiki, manabii wanafiki, wanafiki tu.
Londe ripose keribo. Londo robo sika teke riposika lokos.
Wamekuwa wanafiki, wanafiki tu, wanafiki tu.
Tantelikos. Lakatese kerebose. Lepose kerindo rebo. Lendorobo. Lisokorebo. Rikoseke. Ripose kerido. Roposeke. Ripose keriko. Riposeke. Ropose kerido. Riposeke shaka. Riposendere. Riposeke. Riposakaredo. Yolobosekende. Riposeke. Riaposekeriko. Risokondere. Loposekeriko. Riposakande. Riposekerikote. Loposekerindorebo. Rindorebo sikarodo. Yoposika. Yoposika. Yoposika ndarades. Yoposika. Yoposika ndarade. Londorobo seketika. Laraposhete. Lakosekeriko. Landerebosiko. Renderebosiko shete. Londoribosiko raba. Lokoshete. Lokoshete rikonderebosika. Yes, Lord Jesus Christ. Londorobosekerika.
Kanisa limepotoshwa,
Lenderibosi karate.
watu wamelala, wanatafuta maisha,
Lasekeriko saka. Landa rabosekeriko.
tafuta maisha,
Landa rabosikorate.
wanatafuta maisha.
Landa raposekeriko.
Kanisa alionekani.
Late sekeriko seka.
Yesu alioni kanisa lake, alioni kanisa lake,
Lande rebosikorete. Londo roboseke. Rakosekeriko.
kanisa alioni kanisa lake, alioni kanisa lake, alioni kanisa lake, Baba alioni kanisa lake,
Rakoseke. Lokosekerika. Lekesikorobo. Riposende. Riposika. Londo ribose.
alioni kanisa, alioni kanisa lake, alioni kanisa, alioni kanisa, alionekani kanisa, kanisa liko wapi?
Londo riposakande. Lando roposika. La pesekerikote. La kapesikorede. Loposikande.
Kanisa liko wapi?
Lokosakarebo lesekerebo saka leposikonde Yesu Kristo, Yesu Kristo rabo lenderigorere
Kanisa liko wapi? Kanisa liko wapi? Kanisa liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Liko wapi kanisa? Liko wapi? Liko wapi sasa? Liko wapi?
uko uweza wa Bwana rikosekerikorabosi Yesu uweza wako Bwana remosekeriposika roposikandaro riposikorakorabo rikasika rikasikarako rikasikorako ripa rikosikarabo rikosekerika
Liko wapi sasa? Liko wapi? Liko wapi jamani? Jamani, amoni nyinyi kwamba alipo, alipo, alipo. Hakuna, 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 hakuna kanisa, hakuna, hakuna jamani, hakuna, hakuna, hakuna kanisa alipo, alipo, hakuna kanisa.
rakasikoteri londorobobobobobobolisakara relelelelebosekerikosika lenderikosakarede rekondere rekosaka rekosaka lekosaka lekosaka nderedo landere foseke latereboseke lakatereko resakondere lakosetere lakosete laposeke lokosekeri lakoseke likoserenda landereboseka rotesakare rokosekenda rokosekerina ronoroboseke rendoro rebose o rondereboseke isa robosikerero lasiro meni morobosere yorobosirobosirandere isorobosika rabosika rabosika
Wale wanaojiita wamchao Mungu wanaonekana kwa mwili nje, lakini ndani wameibiwa. Nyoka amemeza wote, amewachukua kuanzia kwenye ndoto na kwenye maono, amebeba.
rotiposaka lotekosekare lakosekara
Huko kwa nje unaona ni watu, kumbe ni misukule, wameibiwa,
roposekarabos
wameibiwa, wameibiwa.
lesekaraboseka
Tuna kampeni ya kwenda mtu kwa mtu, kampeni ya kwenda mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, bara kwa bara, kukomboa mtu kwa mtu mmoja mmoja.
lekofasekese
Tunayo kazi kubwa ya kumkomboa mtu mmoja mmoja katika msimu mpya, msimu wa anga mpya, msimu wa mbingu mpya, kwenda kuleta mtu mmoja mmoja kwa Bwana. Basi tutaongea na mtu mmoja kwa huruma za Mungu na kwa kulia mpaka Yesu ajipatie mtu mmoja. Maana si kwa wingi utawahesabu watu, huwezi kuwahesabu kwa idadi, huwezi kuwahesabu kwa makutano. Ni kumhurumia mtu mmoja mmoja, ni kumhudumia, kumtembelea mtu mmoja mmoja, kujua ndani yake anaishije, anaota nini, anaota nini, akilala anaotaga nini, mtu mmoja mmoja anaonaga nini usiku huyu, labda kumhoji, kufanya kampeni ya mtu kwa mtu, kufanya kampeni ya ukombozi wa mtu kwa mtu, kufanya kampeni ya ukombozi wa mtu kwa mtu, kufanya kampeni ya mkombozi kwa mtu kwa mtu. Tunaweza tukafanya kampeni ya mkoa kwa mkoa, kumbe tumeacha mtu katika nyumba moja. Tunaweza tukatembea nchi kwa nchi, bara kwa bara, kumbe tumemwacha mtu mmoja aliyemezwa na nyoka, amechukuliwa. Tunatakiwa tufanye sensa, tufanye kampeni ya mtu kwa mtu, kumhoji na kumkomboa mtu, kuleta ukombozi wa mtu, kuleta ukombozi wa mtu mmoja, kuleta ukombozi wa mwanamume, kuleta ukombozi wa mwanamke, kuleta ukombozi wa kijana, kuleta ukombozi wa binti, kuleta ukombozi wa mtoto, kuongea na mtoto mmoja mmoja ili kuleta ukombozi.
rikaseke rikanderibo rikosere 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 rikasande risandare rikatero la doseke la doseke la doseke la doseke la doseke la doseke la doseke.
Amkeni watu wa Mungu, tulete ukombozi. Amkeni watu wa Mungu, tulete ukombozi. Amkeni watu wa Mungu, tulete ukombozi kwa mtu mmoja mmoja.
Oi, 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 oi. Tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Tutamaliza lini kuzunguka? Tutamaliza lini kuhubiri? Tutamaliza lini? Tutamaliza lini miji? Yesu akasema hamtaimaliza miji, hamtaimaliza miji hata nijapo. Kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Alisema hamtaimaliza miji. Bwana aliniambia hamtaimaliza miji, kumbe hatuwezi kuimaliza. Woi, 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 hatutaimaliza miji. Kumbe neno la Bwana litapita. Kumbe ni kweli, hatutaimaliza miji hata ajapo. Hatutaimaliza miji ya Yerusalemu hata ajapo. Hatutaimaliza miji ya Tanzania hata ajapo. Hatutaimaliza miji ya Afrika hata ajapo. Hatutaimaliza miji ya Afrika. Afrika, Afrika, hatutaimaliza miji ya Afrika. Afrika inaangamia huku tunaiona, inaangamia mikononi mwetu, inaangamia. Wai, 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 Afrika wai, inaangamia ndani mwetu. Kumbe Afrika imo ndani mwetu, inatuangamia ndani mwetu, inaangamia kwenye majumba yetu, inaangamia huku tunaiona. Mabinti zetu wanachukuliwa kwa watumwa, tunawaona, tunawaona kabisa hivi hivi. Tunaona watoto wanaangamia huku tunawaona, wanaangamia hivi hivi. Vijana wa vyuo vikuu wanaangamia, vijana mashuleni, shule ya msingi wanaangamia, masekondari wanaangamia hivi hivi, wanatupukutikia mikononi yao jamani, hivi hivi. Kumbe hatutaimaliza miji hivi hivi kabisa, wanachukuliwa. Oh, woi, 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 woi. Wamama wetu wanaenda wanachukuliwa hivi hivi, na sisi tupo, wanachukuliwa hivi hivi kabisa. Wamama watumishi kabisa, tena wamama watumishi wanachukuliwa hivi hivi, na sisi tupo, wanaenda kabisa. Joka, wewe joka ni nani? Wewe joka una nani? Una nani wewe? Una nini? Unachukua Afrika, unachukua wamama, unachukua Tanzania, unachukua mabinti zetu, unachukua wamama wetu. Wewe ni nani hata ushinde? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Oh, tutafia kwenye Injili, tutafia mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, tutafia ndani ya mtu kwa mtu, tutafia kwenye nyumba zenu, tutafia kwenye nyumba zenu, huku tukifanya ukombozi, tukifanya ukombozi wa kumuoji kila mtu, hali alionayo kwenye ndoto, hali alionayo kwenye ndoto, hali alionayo akilala, hali alionayo, ana hali gani? Pengine nje tunaona ni mtu, kumbe ndani ameshachukuliwa zamani. Tuna kampeni ya kuongea na mtu kwa mtu, tuna kampeni ya kuzungumza mtu kwa mtu. Kama tunaandikisha sensa hivi, tuone waliosajiliwa kuzimu wako wangapi, na tuone waliosajiliwa mbinguni ni wangapi. Lazima tufanye kampeni, tuone waliosajiliwa mbinguni ni wangapi na waliosajiliwa kuzimu ni wangapi. Lazima tufanye sensa, tufanye sensa. Enyi maseneta, enyi maseneta, enyi mabalozi mliopokea injili ya uamsho, enyi mabalozi, enyi ambasada, enyi mawakili mliopokea siri za Yesu, amkeni sasa. Tunakuja kufanya sensa ya mtu kwa mtu, tujue ya kwamba kweli umesainiwa mbinguni, tusije tukakuhesabu kwa idadi. Kumbe umeshaibiwa, kumbe umeandikwa kuzimu, kumbe unaenda kuzimu huku tunakuona. Haleluya, haiwezekani! Haleluya, haiwezekani! Haleluya, haiwezekani! Haleluya, haiwezekani! Haleluya, haiwezekani! Lazima tufanye sensa, lazima tufanye sensa, lazima tufanye sensa ya kuongea na mtu mmoja mmoja ulimwengu mzima tupate kujua. Ndio maana Yesu akasema hamtaimaliza miji. Kumbe alijua ya kwamba katika mji mmoja kuna watu watano, kuongea nao mmoja mmoja itachukua mwezi mzima. Katika mtaa mmoja kuna nyumba 200, kuongea na mtu mmoja mmoja katika watu 10,000. Yesu alijua Utamaliza lini? Ndiyo maana Yesu aliongea na Msamaria peke yake. Alichukua masaa mengi kuongea na mama Msamaria aliyekuwa kahaba. Ndiyo maana Yesu alichukua muda mwingi kuongea na Zakayo, Zakayo peke yake. Yesu alichukua muda mwingi kuongea na Mariamu pamoja na Martha pamoja na Lazaro. Ndiyo maana Yesu aliingia kwa Simoni mkoma, akakaa na mwanamke aliyekuwa kahaba kwa masaa mengi, akashinda naye. Yule mwanamke aliyekuwa kahaba alikuja na kibweta cha mafuta. Mtu mmoja alishinda na Yesu. Yesu hakuimaliza kazi, akatukabidhi roho, akasema nitakuja kuwachukua, lakini na ninyi hamtaimaliza miji, hamtaimaliza miji.
Rikoseke, roko presikandarade, rikoseke ripo, rekoseke ripo, riposeke rindo, rikoseke rina, roboseke riko, rendereboseka, roposikorade, rondoreboseka, rekokokokako, riposeke rika, rikoseke riko, rendereboseke, riposeke riko,
Ni kweli, nimehakiki, hatutaimaliza miji. Neno la Bwana ni hakika, neno la Bwana ni hakika. Tunahitaji kufanya ukombozi wa mtu mmoja mmoja. Tunahitaji kufanya ukombozi wa mama mmoja mmoja. Tunahitaji kufanya ukombozi wa kijana mmoja mmoja. Tunahitaji kufanya ukombozi wa binti mmoja mmoja. Tunahitaji kufanya ukombozi wa mtoto mmoja mmoja. Rika seke rimo bori rabo raise.
rikase, ritekosi,
Tutamaliza lini? Tutamaliza lini? Tutamaliza lini?
letepese,
Ni lini? Ni lini? Ikiwa hatujaongea na yule mama, hatujaongea na yule baba, hatujaongea na yule kijana, hatujaongea na yule binti, hatujajua akilala anaota nini, hatujajua akilala anachukuliwa na nani, hatujajua ni nani bosi wake, hatujajua nani anayemwabudu, hatujajua. Sisi tunahesabu washirika kanisani, kumbe wamama wote wamechukuliwa kuzimu. Sisi tunahesabu wa baba kanisani kwa idadi ya ushirika, kumbe wameibiwa wote.
rekote, kotere, londoroboseke,
Sisi tunahesabu wanakwaya, kumbe wote wamechukuliwa. Sisi tunahesabu idadi ya watoto walioko shuleni kwamba ni wanafunzi katika shule fulani Tanzania, kumbe watoto wote wanasomea shule za kuzimu, kumbe watoto wote wanasomea shule za ushoga, kumbe watoto wote wanasomea shule za usagaji.
ropose, rikoseke, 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 rikoseke.
Iko kazi ya kufanya kampeni na kufanya sensa. Tunayo kazi kubwa. Bwana, tutamaliza lini?